Preparation is the same the other game.
Mechi 15 za raundi ya kwanza timu imemaliza imefunga magoli 6.
Yanga Sports Club wako jijini Mbeya tayari kwa ajili ya mchezo wa mzunguko wa 29 Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prisons, mechi ambayo itapigwa katika dimba la Sokoine. Kuelekea mchezo huo, kocha Miloud Hamdi wa klabu ya Yanga amesema wako tayari kwa ajili ya mchezo huo na timu yake imejitayarisha na kila kitu kinakwenda vizuri kwa ajili ya pointi tatu muhimu.
Preparation is the same the other game. Now we have four final to play. Tomorrow the first one, and we are ready to play this game tomorrow. I don't prepare psychological my player because they are not sick. They go very good. They are very good. They have very good mental. If they are sick, if they have problem psychological, I take them to the hospital. Not, but me, I am coach, and I prepare my player tactical, technical, physical, and mental. They are ready. Why? Because they know what they have to do tomorrow. They know.
Azizi Andambwile aliwawakilisha wachezaji wenzake kwenye mkutano na wanahabari akieleza kwamba wao wako tayari na hakuna jambo ambalo wanaliwazia zaidi ya kuhitaji alama tatu muhimu kwa ajili ya mchezo wa kesho, akiwaomba pia mashabiki kujitokeza kwa wingi kuipa nguvu timu.
Sasa sisi kama wachezaji tumejipanga kama wachezaji kuja kutafuta matokeo mazuri. Kama wachezaji hatuangalii timu iko kwenye position gani. Position haimaanishi kama ni timu mbovu. Ujue swala la matokeo na timu kuwa mbovu ni vitu viwili tofauti. Timu inaweza kuwa nzuri lakini isipate matokeo. Kwa hiyo sisi kama timu tumejipanga kuja kutafuta matokeo mazuri.
Kocha wa Tanzania Prisons Aman Josia anasema kwamba timu imejitahidi mpaka kufika ilipo na sasa wametumia vizuri muda wa mapumziko waliopata kwa muda mrefu kwa ajili ya mchezo huo wanaohitaji alama tatu muhimu.
Alafu kwenye
Mechi 15 za raundi ya kwanza timu imemaliza imefunga magoli 6. Mechi 15 za raundi ya kwanza timu imefunga magoli 17. Mechi 15 raundi ya kwanza timu iko nafasi ya pili kutoka mkiani kwenye mstari mwekundu. So ukiona raundi ya pili toka tumekuja mpaka hapa tumekusanya point 19. Ukijumlisha na point 11 za raundi ya kwanza unapata point 30. Point 19 ya timu yoyote ile katika nafasi kuanzia nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 16 hakuna timu ambayo imekusanya pointi nyingi ukilinganisha na Tanzania Prisons. Kwa hiyo ni mafanikio ya kila mmoja. Kwa nafikiri tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri, mazoezi yetu ya mwisho tumefanya asubuhi ya leo, lakini katika hali ya kikosi hatuko na majeruhi kwa timu ambayo iliyoanza katika mechi zilizotangulia, lakini pia tuna urejeo wa Samson Mwaituka sambamba na Meshack Abraham. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao walikuwa majeruhi wa muda mrefu ambao walikosekana katika mechi 4, lakini wanaongezeka katika kikosi, kitu ambacho kinafanya maandalizi yetu yanakuwa vizuri. Lakini jambo lingine ni kwamba
Tanzania Prisons wanahitaji ushindi muhimu kwa ajili ya kujinasua kwenye janga la kucheza playoff Ligi Kuu Tanzania Bara kwa nia kubaki, wakati Yanga wanahitaji alama muhimu kwa ajili ya kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.